Utachagua sasa mtazamo anayetaka kupunguza na mtazamo wa T.R.Msigwa wa kuondoa. Kwa ni sawa sawa na mpira, unaweza ukapenda timu fulani na unaweza ukapenda timu fulani. Ninachokifanya mimi sasa ni kuthibitisha kwa kuondoa changamoto za wale walioishi na VVU ambazo wanakerekwa katika mizunguruko yangu mimi katika mikoa. Unakutana na mtu anakuambia mimi nimechoka kula kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo anatafuta ufumbuzi. Ingekuwa zina faida na watu wananufaika nazo, watu sio wangetafuta ufumbuzi. Kwa mfano mimi na kliniki, sijawahi kufanya tangazo kwenye chombo chochote cha habari, hata kama sheria inaruhusu kwenda kukata kibali kwa 150,000 ukatangaza, hata kama usiseme unatibu HIV kwa lugha ambazo ni za kisiasa, lakini ukasema tu dawa yako inapandisha kinga na kadhalika. Maana yake nini? Maana yake wanaonitafuta wanaambiana kwa sababu kuna ufumbuzi wa kuondokana na madhila baada ya kutumia dawa ambazo wao walikuwa wanazitumia.
Kwa hiyo wewe kwa kifupi unapinga matumizi ya ARV?
Sipingi matumizi ya ARV. Nimeleta mbadala wa ARV.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba watu wasitumie ARV, watumie 4A9.
Ushauri wangu, Watu wana haki ya kuona kipi bora kuliko kingine. Usimfanye mtu alazimike kuwa muumini wa kuipenda timu fulani wakati hanufaiki nayo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi hatutengenezi ARV kama taifa. Hivi niambie, ni mtaalamu gani wa Tanzania aliotengeneza mbadala? HIV ina miaka takriban 40, zaidi ya 40 Tanzania. Sawa. Tunatumia dawa ya msaada kutoka katika nchi nyingine. Nitakupa mfano Irani. Irani walipata corona. Kiongozi wao wa kiroho kwa sababu madhubuti alikataa msaada kutoka Marekani. Aliwaambia vijana wa Kiirani, tumieni maarifa yenu na kumweka Mungu mbele, tuondokane na changamoto inayotukabili. Na kuja kubadilisha mtazamo wa Watanzania. Baadhi ya vijana wa Kitanzania, tusitegemei kila kitu kitoke nje ya mipaka yetu. Tuna wajibu wa kutafuta suluhisho ili tuwasaidie waliokosa suluhisho. Si watu wote wanaweza wakabuni. Si watu wote wanaweza kabuni. Kuna mmoja anaweza kabuni akamshika mkono mwenzake. Kwa hiyo lengo langu ni kuwaonesha Watanzania mnachosema hakiwezekani, kwangu mimi
inawezekana. Mpaka sasa tunavyozungumza, T.R.Msigwa, ni wagonjwa wangapi waliokuwa wanaumwa virusi vya ukimwi ambao walitumia dawa hii ya 4A9 na wakapona kabisa ukimwi na wamethibitishwa na mamlaka?
Labda nikuweke wazi hili la mamlaka. Unaposema mamlaka, unamfanya Mtanzania au mtu yoyote mgonjwa yoyote ambaye ni ili fulani aseme, mtu mwingine hastahiki kusema, anastahiki mtu mwingine kusema.
Tunajua kama nchi ina mamlaka,
ina utaratibu wake, lakini unatambua kama kuna sheria ya mtu binafsi kujipima.
Hilo natambua.
Unatambua. Akipata jibu aende kwa nani kuthibitisha jibu hilo? Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mimi naishukuru serikali ya awamu hii ya sita kwa kutambua na kujitambua zaidi, kwa maana ya kuona kuna umuhimu wa kutumia dawa zetu binafsi. Maana yake nini? Maana yake unamfanya Mtanzania kuwa huru kutumia kitu anachokiamini yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo yeye sasa ana uwezo wa kusema bwana, mimi nimefanikiwa, mimi sikufanikiwa. Ule uhuru, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna ugumu gani sawa mtu kusema mimi nimefanikiwa? Kwa nini paka wewe ukubali? Kwa nini nisikubali mimi? Lakini hilo la kwanza. La pili, kumbuka watu wamesajili hospitali. Kuna hospitali za serikali, kuna hospitali si za serikali, za watu binafsi. Kwa nini mtu binafsi aende akathibitishe kwa mtu wa serikali?
Kwa nini hospitali binafsi isiseme huyu fulani amepona?
Turudi kwenye hoja yangu ya msingi. Mpaka sasa tunapozungumza ni wagonjwa wangapi waliopona kabisa virusi?
Tena sasa hivi mimi naamini kuanzia mwezi wa pili nitakuwa na watu wengi sana. Kwanza mi daima natafakari, nakuja kulijibu jibu lako sijalisahau, na tafakari namna gani nitawasaidia Watanzania ambao wanaamini njia pekee ni ARV peke yake. Kuwasaidia ni kwa kuthibitisha.